Kila mimi kama nilivyokuambia, kwa hili swala mimi siwezi kulifumbia macho, lazima nimfuate nikamuelekeze jinsi maisha anavyotakiwa aishi. Sijui ushanielewa.
Yaani wewe bado kuna habari na Naka tu. Yaani hizo habari bado unazo tu rafiki yangu. Yaani ndio unakuwa mtu aina gani? Mimi ninachokushauri, achana na Naka. Naka si unajua mazingira yake anayofanya, mwenyewe unamjua kabisa. Unajisaulisha.
Hata kama ila kila kumbuka kwa jamaa nini binadamu pia, afu si katika dunia tunapita tu. Ye nani alimuumba ndio alotuumba sisi, sio mtu wa kuogopwa. Huu ni kufuata ni kuelekezwa tu. Ye nani bwana anazingua hapa mtaani?
Nachokusii achana naye. Kwa sababu nini nikwambie kitu? Wewe bado mtoto mdogo sana, nikwambie mdogo wangu. Unaelewa? Wewe ni bado mtoto mdogo sana. Mimi ndo wa kwanza kuzaliwa, afu mimi naijua dunia. Hapa maisha mwenzako najua nimepitia mengi. Umenielewa nikwambie kitu? Nachokusii achana naye. Hivi nikwambie kitu, kwa nini usifanye mambo yako? Ukafanya mambo yako kutafuta riziki nini, unaanza kuangalia kama Naka mshirikina, mchawi, mtoto mdogo umeona yule pale yule. Watu kibao wamemshinda, wanataka kujitoa sadaka, wewe nani? Nachokusii kitu kimoja, achana nazo hizo habari. Yaani achana naye. Unaanza kukaa unamwanza mtu mchawi ambaye anafikiria mambo ya kishirikina. Afu mbona amini vitu vingine vya kipuuzi?
Oh, asikia kila. Unaona si maniga, unaona si maniga. Oh, si mambo ya kishirikina sisi hatuogopi na sio kumfuata mtu kumuelekeza kweli, sisi tunamfuata tunamwambia. Sijui ushanielewa mpaka dakika hii. Yaani kama kumuogopa mnamuogopa nyinyi tu, ila mimi niga siwezi kumuogopa nani bwana. Kama Odigela huko huko kwao, situletee hapa mtaani kwetu. Watu waishi vizuri, akina mama akimwona wanakimbia barazani. Vipi sasa? Afu mtoto muache tikisa mchawi, mchawi nini? Oa, hatumuogope, tunamfuata tunaenda kumuelekeza.
Sasa nikwambie kitu, mimi simuogopi. Nduza nielewe, mimi simuogopi. Ila nini nikwambie kitu? Yeye ana maisha yake na achana naye, na wewe nikwambia kwanza sasa hivi ninapoongea, achana naye. Yaani ninachoongea hapa ni cha mwanzo, yani mwanzo na ndo mwisho. Sitaki tena tuongee mimi naye kuhusu habari hizi hapa. Wewe si mbishi. Wewe mbishi au vipi? Manigi unajifanya manigi ya mbishi au vipi? Fanya mazingira hayo. Usinihusishe chochote kuhusu habari hizo hapo hizo. Mimi nielewa. Kuhusu habari za Naka, mtoto mchawi mchawi yule, mambo mimi usinihusishe habari hizo. Fanya maisha yako wewe.
Kwa kila sikia. Unaona huu cha kukuaminisha sasa kwamba namfuata, naenda kumuelekeza. Yaani nikiondoa mguu wangu hapa, namfuata, naenda kumwambia, naenda kumuelekeza kila kitu, afu mimi ndo niga sasa. Afu afanye chochote anachokihitaji yeye, naondoka. Yaani unaona anapoondoka sasa hivi namfuata yeye, naenda kumuelekeza. Lazima aelewe bwana. Tuletee udwanzi hapa.
Ah.
Vipi man?
Nduza. Achana na Naka, unajua wewe. Achana na Naka atakung'e wewe.
Oa, vipi mtukufu Kigagula? Wewe kama nani kwanza unazungua zungua mtaani hapa ni kila siku wewe tu, wewe vipi kwani eh? Mbona ueleweki? Oa, kwani umekuwa nani kwani hapa mtaani eh? Watu wanakuogopa, watu wanashindwa kulala vizuri, wanashindwa kulala vizuri kisa kwani wewe nani kwani mimi nakuuliza eh? Wewe usiniangalie kama hivyo vipi boy, wewe asikia. Alafu mimi watu zako mimi nazisikia kila siku, alafu sikia boy. Mimi nakuelekeza sasa. Kama kuogopa na kuogopa hao sio mtu kama mimi. Sio ushanielewa mpaka dakika hii. Huyo watu waishi vizuri, wakikuona full kukimbia tu. Wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa Mungu. Oh, asikie mwanangu, katika maisha kuna maisha mengine hapo baadaye. Sijui ushanielewa. Aliyekuumba wewe ndio alotuumba sisi. Mimi nakuelekeza afu siogopi chochote. Uochea kama unaweza kufanya fanya sasa. Fanya kwa nigi hapa. Vipi kwani? Wewe mambo yako unafanya fanya kijinga jinga ya kiboa boa, sio kwamba sisi tunakuogopa. Oh, asikia boy, mimi niga unavyoniona. Mimi niga mama mimi unavyoniona ni kontaa, ni mdewa, ni vyovyote pale poa. Haya masuala ya uchawi sijui nini hao hao. Mimi siogopi wala nafsi fagilii. Angalia babu, mimi ndo nishakuelekeza sasa. Alafu naondoka kiniga sasa. Achana na mimi.
Mbona unaniogopa?
Ulijifanya bingwa maneno. Si kila vita ya maneno ni ya kushindana, si wengine vita yetu ni ya vitendo.
Hapana kakangu, nisamehe kakangu.
Nikusamehe. Sasa hivi ndo unajua kama kuna msamaha. Tamba, tulitamba wewe.
Hapana, sirudii tena. Nitakuogopa kama unavyokuogopa watu wengine, nisamehe tu. Kwa Mungu sirudii tena mimi.
Sasa nataka nikufanyie kitu ambacho mtaa mzima watazidi kunitambua mimi ni naka mtu. Nadhani kwamba unanijua, sema tu ulikuwa umejipa ujasiri ambao ulikuwa vita huwezi kuipigana. Wewe siwezi nikaacha kufanya hiki ambacho nakifanya.
Nisamehe.
Sasa vipi? Mbona hivyo? Umekumbwa na nini? Umekumbwa na kitu gani? Jinsi ninavyokuona hatutoweza kuelewana kabisa. Sikiliza, naomba nisaidie kitu kimoja. Unaona mguu? Huu mguu namtafuta Nduza.
Nisamehe.
Namtafuta Maniga. Namtafuta Nduza vipi? Ulikotoka mkutana naye? Umemuona? Eh? Eh? Asa, wezayo. Wezayo.
Wewe ni nani? Na upo hapa kwa ajili ya nini? Na unahitaji nini? Sina kuuliza wewe. Maana ya kukaa kimya ni kiburi ama dharau? Na kuuliza wewe.
Upo sawa?
Ya, nipo sawa.
Hapana, haupo sawa. Kwa jinsi ninavyokujua mimi naona kabisa mdogo wangu hauko sawa.
Mimi niko sawa tu.
Unajua mara zote lips huwa zinadanganya ila macho huwa hayadanganyi. Nikitazama macho yako naona kabisa taswira una kitu ndani yako.
Nafikiri sina maneno mengine ya kukuambia zaidi ya hayo. Na kuwa huru. Mimi kama mdogo wako nakwambia mimi niko sawa na hakuna tatizo lolote.
Sawa, basi kama hivyo chakula kiko tayari tena tukaa.
Umerudi tena? Kwani wewe ni nani? Na upo hapa kwa sababu gani? Na unahitaji nini? Alafu mimi nikishazungumza uwe na wewe unanijibu. Wewe sina kuuliza usikie au?
Nipo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa. Unahitajika haraka sana ulipotoka, na hakuna mtu yeyote atakayeweza kumaliza matatizo hayo pasina wewe. Usisahau, hakuna hiari katika hilo.
Unajua nimekuangalia nyuma huko sijakuona nikajua umelala ndani. Kumbe umeamua kuja kujipumzisha huko.
Kitu ambacho nimewaza, nikikaa hapa nitakuwa na utulivu zaidi.
Kwani unafikiri wewe unahitaji amani? Wewe unahitaji amani. Wewe unahitajika kuwa huru. Nikikuangalia kwa vile ninavyokujua, haupo vile ambavyo nimezoea kukuona. Na nilipokuuliza mara ya mwisho uliniambia uko sawa, lakini sioni huo usawa unaozungumza wewe. Ni usawa gani ambao unaozungumza? Baada ya kukuuliza ile siku ulishindwa kunijibu. Lakini toka siku ile sijaona ule usawa ambao ulisema uko sawa. Haupo katika sura yako. Sura imepoteza nuru. Unajua mimi ni kakako na nakujua ukiwa sawa unakuweje na ukiwa haupo sawa pia unakuweje. Kiukweli moyo wangu haukubali kusema kama uko sawa. Kwani wewe hauniamini mimi?
Hapana. Nina imani na wewe.
Sasa kwa nini unashindwa kuniambia ukweli? Na kuona ndani yako kuna fundo, na hilo fundo huwezi kulifungua mwenyewe. Sidhani kuna mtu ambaye unatumaini anaweza kulifungua hilo fundo zaidi ya mimi kaka yako.
Lakini wahenga wanasema ya kwamba Ficha uchi hazai. Kwa hiyo kwa hapa palipofikia naona kabisa maji yamenifika shingoni. Na sioni kama kuna sababu ya kukuficha tena. Inabidi tu nikuelekeze ukweli na upate kuelewa. Ili niwe na amani na wewe uwe na amani. Kutoka katika hichi kitendawili ambacho kilichokosa majibu. Kwa sababu nafikiri yale matatizo yaliyotokeaga kipindi kile na ambayo nilikuwa nimeyatatua, wewe unafahamu fika.
Yale ya kule ulipotoka.
Yeah. Lakini kinachotokea na ambacho kinaendelea ni mfano wa kutoa jino likabaki gego.
Nini maana hilo fumbo?
Maana yangu kubwa ni kwamba yale matatizo mimi niliyamaliza, lakini kwa ishara ambazo nazoziona zinanionyesha kabisa ile tatizo limejirudia tena.
Kwa hiyo unatakiwa urudi kule ulipotoka.
Ya, natakiwa nirudi nilipotoka.
Lakini bwa mdogo, kwa nini usiachane na hayo mambo? Mimi ninapokuwa na wewe hapa nyumbani huwa napata ile raha. Unanifanya najihisi kama nina kila kitu. Unajua nimempoteza baba, nimempoteza mama. Na sitaki tena kukaa mbali na wewe.
Kwa hilo ondoa shaka, kwa sababu kwanza kuwa na amani. Kama niliweza mara kwanza, safari hii pia nitaweza. Lakini kingine kigumu, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumaliza matatizo pasina mimi.
Unajua sina uwezo kukuzuia katika hilo ambalo unaloliendea. Lakini nina wasiwasi sana kwa sababu sipo tayari kupoteza tena kitu cha thamani kama jinsi ulivyo wewe mdogo wangu. Unaenda lini?
Kwa jinsi ambavyo ipo na matatizo jinsi ambavyo yalivyofikia mpaka kufikia leo, ilibidi niondoke leo leo.
Leo?
Lakini kutokana na shida ya usafiri, basi kesho natakiwa niondoke, maana natakiwa kwa haraka sana.
Sawa. Mimi nadhani nikutakie tu safari njema na hakikisha unarudi kwa ajili yangu.
Nitakuwa makini kaka, nakuwa na amani juu ya hilo. Kama nilivyoondoka mara kwanza na hata hii mara pili nitarudi nikiwa shujaa.
Naamini kama uliliweza lile la kwanza, hili pia liko ndani ya uwezo wako.
Asante brother.
Mimi sina namna nzuri ya kuzungumza ili ujue jinsi gani natamani uendelee kuwepo hapa. Kwa sababu tu jukumu siwezi kulizuia. Nikutakie kila la kheri na nikutakie ushindi katika unaloenda kulipigania.
Mimi nashukuru kaka.